Nichukue fursa hii kwanza nami kuungana na waliotangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya na uzima, lakini pia kutuwezesha kuwa katika hafla hii muhimu. Nashukuru pia chini ya uongozi wako pamoja na kamati ya maandalizi kwa kuipa heshima ofisi ya katibu tawala wa mkoa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu. Mlikuwa na uhuru wa kuamua kuchukua mgeni rasmi mwingine, lakini mkaona kwamba basi mshirikishe ofisi ya mkuu wa mkoa. Nami kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa Bwana Hassan Rugwa nimekuja kuwakilisha. Asanteni sana. Ndugu wauguzi, kwanza ninapenda kuwaletea salamu za ofisi ya mkuu wa mkoa. Katibu tawala wetu Bwana Hassan Rugwa, naamini inawezekana mjakutana naye katika wingi huu, lakini kwamba anawatambua, anawapenda na amenielekeza niwape salamu. Mnazipokea? Asante sana. Lakini pia amesema anaridhishwa sana na utendaji kazi wenu. Viongozi waliotangulia kusema kwamba idara ya afya sijui maeneo mengine, lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam inafanya vizuri, sio kwamba wana pretend. Hapana. Mstahiki Meya amesema, Mheshimiwa diwani amesema, diwani wa kata hii, lakini zaidi ni kwamba RAS kwa maana ya katibu tawala mkoa anaridhika na utendaji wenu kwa sababu hasikii malalamiko kutoka kwa wananchi mnaowahudumia. Yaani wale watu mnaowahudumia kwa asilimia kubwa wanaridhika na utendaji wenu. Jipongezeni. Kwa hiyo kwa namna ya pekee pia nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa TANA pamoja na kamati ya maandalizi kwa kuandaa tukio hili muhimu. Mmesema wenyewe kwamba tukio hili linawaleta kwenye kumbukumbu ya mwanzilishi wa taaluma yenu ya uuguzi, lakini pia inawakumbusha kiapo chenu. Kwa hiyo tukio hili ni tukio muhimu sana katika maeneo hayo. Lakini si hayo tu, sisi tunaamini kwamba katika kukutana kwenu kunajenga mahusiano mazuri, kunajenga kujengeana uzoefu, kwa maana mnabadilishana uzoefu. Nimeona mabanda ya shughuli mbalimbali yanaendelea pale. Hiyo ni namna moja ya kubadilishana uzoefu miongoni mwenu wauguzi. Lakini pia nimeona mmefurahi. Kwa hiyo tukio la leo ni tukio la kufurahi, kujenga mahusiano, urafiki na kujenga mahusiano mazuri yenye tija. Jipongezeni. Tunawapongeza sana kwa tukio hili muhimu, limekaa vizuri na mmechagua sehemu ambayo ni nzuri, Buza. Wengi tulikuwa hatupajui, lakini tumefika. Alafu Buza imepanda bei bwana, sio Buza ile ya siku nyingi ile. Siku hizi hata saa 11 alfajiri unatembea tu, au sio? Pamekaa vizuri. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuchagua eneo hili, lakini muhimu sana kwa kusanyiko lenu, Mheshimiwa Rais. Muendelee na utaratibu huu, pengine hata katikati tu ukiona kuna issue fulani hivi, kabla ya siku ya kumkumbuka yule mwanzilishi wa fani, mnafanya hivi ili kupunguza pressure. Najua mambo ya kazi Tuseme pressure, stress, eh? Yes. Wananiambia stress. Nadhani hiyo mtaelewa zaidi. Lakini hii ni muhimu sana. Lakini niendelee kutambua kwamba na kuhakikisha kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa inatambua kazi nzuri inayofanya. Najua kuna changamoto ya upungufu wa watumishi na ile swala ambalo alisema mama ambayo nadhani amelifanya vizuri, au sio? Ile jambo letu limefanyika vizuri. Ndio. Tumshangilie mama. Lakini pia sisi tunaopepesa pepesa hivi kuangalia angalia kwenye magazeti na matangazo, kuna vibali vimetoka toka hivi, sio? Kwa hiyo kuna wadogo zetu wanakuja kutupokea na kutusaidia kazi. Na ilisemekana ndani ya mwezi huu wa 6 na wa 7, kabla ya mwezi wa 7 mambo yamekaa vizuri. Sasa ni swala pia la kuishukuru serikali pamoja na changamoto zilizokuwa nazo, ni kwamba inatambua na inaendelea kuboresha mazingira ya kazi zenu. Sisi ofisi ya mkuu wa mkoa hatutasahau kazi mliofanya kipindi cha wimbi la COVID-19. Tuliokuwepo hapa mjini tulianza kukimbiana, lakini wauguzi hamkukimbia. Na nielewa vizuri? Tulianza kukimbiana, lakini wauguzi hamkukimbia. Mlifanya kazi kwa kujitolea, mlizingatia viapo, mlifanya kazi usiku na mchana bila kusubiri malipo. Kwa hilo ofisi ya mkuu wa mkoa inawashukuru sana na inawapongeza sana, na Mungu aendelee kuwabariki. Mheshimiwa Rais, mwakilishi wa Rais, kama ilivyoeleza kwamba mnacho chama na kama nilivyoeleza katika risala, tayari mnayo matawi makubwa matano. Lakini pia ulikuwa unaniambia hapa kumbe kwa Dar es Salaam sio matano tu. Hata kwenye hospitali kubwa kama Muhimbili kuna tawi, sio? Kwa hospitali za rufaa kuna tawi kila hospitali ya rufaa. Kwa hiyo kuna matawi mengi ambayo mmeyafungua. Naamini habari ya kufungua matawi haya ni kusogeza huduma kwa wauguzi, sawa? Ili kwamba muuguzi wa Kigamboni apate huduma wapi? Kigamboni anapohitaji huduma ya chama. Kwa hiyo kwa namna ya pekee niwapongeze sana TANA kwa kuamua kujitanua na kuwasogelea wauguzi ili kuweza kuwaongoza na kuwasaidia katika masuala mbalimbali. Sasa niwaombe viongozi. Najua ukishakuwa kiongozi umeshakuwa daraja. Umeshakuwa daraja kati ya wauguzi na kati ya waajiri. Fanyeni wajibu wenu wa kuwaongoza vizuri wauguzi. Naposema kuwaongoza maana yake ni ndio chama hicho kinasema kwa niaba ya wauguzi, sio? Tafsiri yake ni kwamba basi kama kuna swala la kuwasemea, muwasemee. Kama kuna swala la kuwaongoza namna ya kuomba kutafuta haki zao, muwaongoze. Kwa hiyo katika uongozi wako bwana mzee, na kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa Dar es Salaam, hatutegemei migomo, hatutegemei watu wameandamana kwa sababu ya kudai, kwa sababu TANA ipo inafanya kazi kwa niaba ya wauguzi, shida zao zitapitia TANA, zitafika kwa mwajiri. Kwa hiyo mjenge mazingira na mahusiano mazuri na waajiri kwa ajili ya kuimarisha hilo daraja kati ya watumishi hawa na waajiri, ili shida zao ziweze kufika kwa wakati na zifanyiwe kazi kwa utaratibu ambao ni mzuri na una utulivu. Kwa hiyo mwenyekiti, naamini hili mtalifanya kwa maana ya Mheshimiwa Rais, mtalifanya na kwamba mambo yatakwenda vizuri. Lakini pia zimeeleza changamoto. Nimemsikiliza msomaji wa risala, lakini nilivyoona changamoto karibu zote zinazungumzika. Hakuna changamoto ambayo suluhu yake haitapatikana kutoka miongoni mwetu.
Tunazungumzia lile swala la makato yale, sio? La check off system. Mimi niwaelekeze waajiri kwa maana ya halmashauri zetu na rais, chama chako kina sheria, basi mkae mezani mzungumze. Nielekeze waajiri wawasikilize na watekeleze swala hili kwa mujibu wa sheria, kwa sababu nyinyi mmeanzishwa kisheria na utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo inatekelezeka ndani ya sheria. Kwa hiyo waajiri wote basi waajiri wote wazingatie sheria hiyo na kwamba wakutane na chama cha wauguzi kwa ajili ya kuweka utaratibu wa upatikanaji wa makato ya kuimarisha chama. Simeridhia wenyewe wauguzi, simeridhia wenyewe. Bana, kuna taratibu zinazofuatwa za kisheria, basi mfuate taratibu na mikataba na nini, basi hili litekelezeke. Lakini swala lingine dogo, nimesikia habari ya vibali vya biashara. Hii nadhani iko ndani ya kituo cha afya, sio? Bwana, RMO yuko hapa. Wasikilizeni chama wanasema nini. Kama wanayohitaji hayavunji sheria, muwatekelezee. Kwa sababu kuimarika kwa chama inaweza kuwa chimbuko la tija katika shughuli za uuguzi. Kweli sio kweli? Sasa tunaona vyama vingi vya kisheria hapa vya wanasheria na nini, kikiimarika basi unaona mambo ya uuguzi au nani yanakwenda vizuri. Chama cha sheria mambo ya wanasheria yanakwenda vizuri, na chama cha taaluma zingine mambo yao yanakwenda sawa na kazi zinakwenda vizuri na tija ipo. Kwa hiyo kama kuna tija, kama tunatarajia tija katika TANA, basi waajiri wasikilize viongozi wa TANA, wajadili, waweke mpango mizuri hata ya kuimarisha chama, kwa maana ya kupata nafasi ya kufanya vitu vidogo vidogo kama hivyo, waweze kuimarisha chama chao. Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana kwa sababu najua hotuba nzuri ishatolewa na mama siku ya Mei Mosi. Hizi zingine zinachagiza tu yale aliyosema na mama, na tusingependa kuharibu kauli ya mama. Niombe kuwashukuru tena na kusema kwamba tunatambua sana kazi mnazofanya. Nilikuwa napewa takwimu hapa za kuonyesha jinsi ambavyo mnafanya kazi nzuri, kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam kwa siku tunaleta watoto kati ya 500 mpaka 600, na hawa wanapokelewa na manesi mkononi. Kwa hiyo hilo tu, ukifikiria kwamba watoto 600 wamepokelewa na muuguzi kwa mara ya kwanza kutoka tumboni mwa mama, ni swala ambalo kama alivyosema mstahiki meya sio la kubeza hata kidogo. Lakini muona shughuli zinaendelea pale. Najua pia kule kwenye mabanda kuna wauguzi wengine mko huku, lakini wengine wako kule bila kujali. Na hiyo ndio policy ya kiapo chenu. Tunawapongeza sana, mmefanya kazi kubwa. Nimeambiwa kwamba katika huduma ya macho tu bado kuna foleni inaendelea, lakini mpaka sasa hivi wameshaonwa wananchi 40 katika shughuli ya leo. Kwa hiyo uwepo wa shughuli ya leo imekuwa neema kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya Buza hapa. Lakini waliopewa ushauri wa uzazi wa mpango ni watu 17, na wengine wa masuala ya ushauri wa ustawi wa jamii ni watu 6, na masuala ya lishe watu 5. Uchangiaji wa damu unaendelea vizuri, bado watu wenye foleni, lakini so far tayari watu 6 wameshachangia. Upimaji wa uzito watu zaidi ya 70, VVU watu 35, na nimeambiwa wote wako salama. Tujipongeze. Tunaendelea pia na utoaji wa chanjo ya Uviko 19. So far kuna watu watatu wameshachanjwa. Tuendelee kuhamasisha Ili tuimarishe afya zetu, kwa maana wananchi wajitokeze, lakini nyinyi ndio injini hata ya kushawishi, mnashawishi na kutoa huduma ya chanjo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha wananchi waendelee kujitokeza. Hizi zote ni kazi ambazo mmezifanya kwa siku ya leo tu, kwa masaa haya, wala sio kutwa nzima, kwa masaa haya machache. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayofanya, na kwa mara nyingine niseme kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa inashukuru sana kwa kupata nafasi hii, na nimeambiwa kwamba sherehe bado inaendelea, sio? Naomba sasa nisifunge, isipokuwa niwatakie sherehe njema, na itakapohitimishwa basi niwatakie kazi njema.